Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.
Naam, uhali gani mwanamichezo? Natumai u buheri wa afya popote ulipo, nikikukaribisha tena katika show yetu ya Lifepeak Viwanjani kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2025. Nami hapa ni nahodha wako Joshua Kura. Na ningependa kukujuza tu baadhi ya tetesi za uhamisho zinazoendelea kule barani Ulaya, na timu kadhaa zinaendelea kupiga biashara fiti wakisajili wachezaji. Kumbuka ligi itakuwa inaanza tarehe 15 mwezi ujao. Mechi ya kwanza ikikutanisha Liverpool dhidi ya Bournemouth, mechi ambayo itachezwa kule Anfield. Kwa hivyo nikianza tu na tetesi za uhamisho, ningependa nianze na klabu ya Manchester United ambao wakijiandaa katika msimu ujao wameweza kusajili wachezaji wawili ambaye ni Matheus Cunha akitokea Wolverhampton Wanderers na Diego Leon akitokea Cerro Porteño. Kumbuka Leon alisajiliwa mwaka jana mwezi Disemba, ila anatua Manchester United mwezi huu kwa kuwa walikuwa wanangoja atimishe umri wa miaka 18 ndiposa aweze kutua klabuni humo. Wanaondoka ni Christian Eriksen ambaye anaondoka kama mchezaji huru, alafu kuna John Evans ambaye alistaafu, kisha Victor Lindelof pia anaondoka kama mchezaji huru. Wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Manchester United kwa sasa ni Bryan Mbeumo ambaye Brentford wanataka takriban pauni milioni 65 ili waweze kumwachilia kutoka klabuni Manchester United. Kando na Mbeumo kuna Dominic Calvert-Lewin ambaye pia ni mshambuliaji anahusishwa na klabu ya Manchester United endapo Rasmus Højlund ataweza kuondoka klabuni humo. Nikiachana na Manchester United, ningependa pia tuweze kuangazia klabu ya Arsenali ambao pia wameweza kupiga usajili mzuri, na kwao ni Kepa Arrizabalaga ambaye amejiunga nao akitokea Chelsea. Msimu jana alikuwa kwa mkopo klabu ya Bournemouth na kwa sasa hivi atakuwa anaitumikia klabu ya Arsenali kuanzia msimu ujao. Pia kuna Martin Zubimendi ambaye amejiunga nao akitokea Real Sociedad. Zubimendi amekuwa akihusishwa na Arsenali kwa muda mrefu kuanzia tu mapema mwaka huu, na Arsenali waliweza kutangaza usajili huo wiki jana, na kwa sasa hivi Zubimendi ni rasmi kuwa atakuwa anaitumikia klabu ya Arsenali. Wanaondoka ni Takehiro Tomiyasu ambaye mkataba wake uliweza kusitishwa. Alafu kuna Raheem Sterling ambaye alikuwa Arsenali kwa mkopo na kwa sasa hivi atakuwa anarejea klabuni Chelsea. Kisha kuna Kieran Tierney ambaye anaondoka kama mchezaji huru. Alafu kuna Nuno Tavares ambaye anarejea, alikuwa akitumikia Lazio kwa mkopo msimu jana na kwa sasa hivi atakuwa anarejea klabuni Arsenali. Mwingine pia anayeondoka ni Jorginho ambaye alielekea Flamengo na ameshacheza mechi kadhaa hata katika kombe la dunia ambayo ilikuwa ikiendelea. Na tuachane pia na Arsenali tuingie Aston Villa ambao pia wamepiga dili kadhaa, wakianza na Redmond ambaye wamemsajili akitokea Feyenoord. Kisha wachezaji ambao walikuwa kwa mkopo pia wameweza kurejea, ukianza tu na Marcus Rashford ambaye amerejea klabuni Manchester United. Kisha kuna Marco Asensio ambaye pia msimu jana alikuwa anaitumikia Aston Villa kwa mkopo akitokea PSG, na kwa sasa hivi ameweza kurejea PSG. Kuna Axel Disasi, huyu ni beki wa Chelsea ambaye pia alikuwa Aston Villa kwa mkopo na kwa sasa hivi ameweza kurejea klabuni Chelsea. Acha niguzie pia klabu ya Brighton kabla nielekee Manchester City. Brighton wameweza kumsajili Tommy Watson akitokea Sunderland. Alafu kuna Yon Duyang akitokea Hana Citizen ya kule ambayo ni inaitwa Dijon. Alafu kuna Costalas kutokea Olympiacos. Kuna Diego Coppola ambaye amesajiliwa pia na Brighton akitokea Hellas Verona.
Ya kule Italia. Wanaondoka Brighton ni pamoja na James Biddle anajiunga na Birmingham City. Alafu kuna Joao Pedro ambaye ameweza kutimkia Chelsea. Pia kuna Valentin Barco anaelekea Strasbourg, kisha Oliver Ofia anaelekea Preston North End. Klabu ya Chelsea pia wameweza kusajili wachezaji kadhaa, nikianza na Dario Essugo akitokea Sporting Lisbon ya kule Ureno. Kisha kuna Willian Estevao akitokea Palmeiras ya kule Brazil. Bashir Humphreys ameondoka Chelsea akaelekea Burnley. Alafu Marcus Bettinelli ameelekea Manchester City akitoka Chelsea. Wachezaji wengine ambao wametua Chelsea ni Liam Delap. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa Ipswich Town msimu uliopita. Alafu Mamadou Sarr pia anajiunga na Chelsea akitokea Strasbourg. Kisha Jamie Gittens, huyu ni winga ambaye pia alikuwa Borussia Dortmund, anajiunga na Chelsea. Kumalizia malizia na klabu ya Manchester City ni kwamba wameweza kusajili Rayan Ait-Nouri akitokea Wolverhampton Wanderers. Kisha kuna Marcus Bettinelli, huyu ni mlinda lango pia ambaye anajiunga na Manchester City akitokea klabu ya Chelsea. Tijjani Reijnders, kiungo wa AC Milan ambaye pia ameweza kujiunga na Manchester City, pamoja na Rayan Cherki, huyu ni winga ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Olympique Lyonnais. Wanaondoka ni Kyle Walker ambaye ameshatua klabuni Burnley. Alafu kuna Mubama ambaye ameelekea Stoke City kwa mkopo. Jacob Bright ameenda Norwich. Alafu kuna Kevin De Bruyne ambaye ametua Napoli. Kufikia hapo ningependa niweze kumalizia na mechi ambazo zitakuwa zinachezwa katika Kombe la Dunia ambayo inaendelea kule Marekani. Siku ya leo Chelsea watakabana kona Fluminense, huku kesho vigogo wa kule Ufaransa PSG watakuwa wanakabana kona Real Madrid. Ni mechi za nusu fainali hizo ambazo washindi watakuwa wanaelekea fainali. Na basi kufikia hapo nimekuwa na udho wako Joshua Kura, tuweze kukutana wakati mwingine katika Lifepeak Viwanjani.